Kitu tuna sheria inaitwa law of tort. Law of tort ni sheria ambayo inahusiana na makosa kinyume na utu, na mtu yoyote ambaye ni professional kwenye kazi yake, kwa mfano madaktari, mawakili, mainjinia, unapokuwa unapata instruction au maelekezo kutoka kwa mteja kwamba nifanyie jambo hili, unatakiwa umshauri kitaalamu na bila kumsababishia madhara yeyote. Sasa mtu ambaye ni mgonjwa amekuja kwako, kwanza akili yake huenda ikawa haiko sawa vizuri na anahitaji sana msaada wa kutokana na taaluma yako, na ndio maana hajaenda baa, amekuja hospitali. Sasa daktari, unatakiwa utumie professional yako vizuri kumshauri na kumhudumia ipasavyo, na usifanye any kind of professional negligence. Na hilo jambo lililotokea Kenya, hata kwetu pia lilitokea, sikumbuki ni lini, ila kuna wanaita kesi ya kichwa ya Muhimbili. Kuna kijana alipata ajali pale Manzese akavunjika mguu, alipopeleka Muhimbili akaenda akafanyia operation ya kichwa badala ya mguu, na huyo kijana walifungulia kesi hospitali ya Muhimbili, Wizara ya Afya na Mahakama Kuu. Mwisho wa siku iliamua pia alipwe zaidi ya milioni 100, ikiwa na maana kuu mbili, kwamba madhara ya kifedha aliyoyapata kutokana na kuugua muda mrefu kwa kusababishiwa uzembe na huyo daktari, lakini pia kuna madhara ambayo sio ya kifedha. Tukisema madhara ambayo sio ya kifedha ni yale ya moja kwa moja ambayo yanagusa utu wa mtu. Kwa mfano, huo muda wote ambao yuko hospitali amesababishiwa hiyo operation ambayo haikuwa rasmi, anasema alipoteza mchumba wake, ko hakuweza kuoa tena. Lakini pia alijitetea kwa kusema huu muda ambao alikuwa anatibiwa hicho jambo la kichwani badala ya mguu, watu walimuona kwamba huenda alikuwa na matatizo ya akili. Kwa hiyo alipewa fidia hadi ya kutoshiriki tendo la ndoa kwa sababu ya huo muda ambao kalazwa hospitali. Kwa hiyo mahakama ilikuwa iko sawa, hiyo huwa inawaadhibu wale ambao ni professional, ambapo wanafanya vitu ambavyo ni unprofessional, inaitwa professional negligence.